Zitto aliyotinga mahakamani hapo akiwa amenyoa kipara anadaiwa kuyatenda makosa ya uchochezi Oktoba 2018 katika mkutano wake na waandishi wa habari. Hukumu hiyo hata hivyo imezua mjadala mkubwa na chama chake kinasema kinaendelea kuitafakari. Makamu mwenyekiti wa chama hicho Dorothy Semu amesema bado ni mapema mno kusema kwamba wataikatia rufaa.
Kwa sasa ni mapema mno kusema kama tutakata rufaa au la. Ni lazima tuelewe kwamba haya maamuzi yatambana vipi, yatampa uhuru kiasi gani na yatamfanya aishi vipi katika huo mwaka mmoja ambao hakimu amesema asifanye swala lolote nje ya hicho kifungo ambacho amemwachia nacho huru. Na wakati wanasheria wetu wanaendelea kutushauri na kutupa mantiki hasa, maana hasa ya hukumu hiyo, napendekeza kwamba hili swala la Mpeta ifanyike uchunguzi wa kina na tujue hasa ni swala gani lilitokea eneo la Mpeta.
Hukumu hiyo imekuwa ikitizamwa kwa namna mbalimbali na kikubwa zaidi kinachojitokeza ni suala la uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu. Wengi wanaanza kudadisi nafasi ya mwanasiasa huyo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, namna atakavyoweza kusimama katika majukwaa ya kisiasa kunadi sera za chama chake bila kutoa shutuma, ili hali tayari anakabiliwa na sharti la kimahakama. Ama Zitto amekuwa na ufuasi mkubwa katika mitandao ya kijamii kutokana na namna anavyoibua mijadala na kukosoa baadhi ya mambo yanayoendelea serikalini. Kuhusu shauri lake hilo, Februari 18 mwaka huu, Zitto alikutwa na kesi ya kujibu na hivyo kuanza kujitetea kwa siku 4 mfululizo kutoka Machi 17 hadi 20. Mashtaka ya Zitto yanatokana na kauli zake za kulitaka jeshi la polisi kutolea maelezo kile alichokiita mauaji ya polisi dhidi ya raia yaliyotokea kwenye kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Utetezi wake ulianza ikiwa ni siku chache tu baada ya kurejea nchini baada ya kumaliza ziara yake katika mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani na Uingereza. Ziara hiyo ilizua gumzo kubwa nchini Tanzania, hususan baada ya Zitto kubainisha wazi kwamba aliandika barua katika Benki ya Dunia kusitisha mkopo wa elimu kwa Tanzania. Baadhi ya wanasiasa wa chama tawala CCM walitoa kauli za kutisha uhai wa mwanasiasa huyo, huku yeye mwenyewe akidai kwamba kulikuwa na mipango ya kumbambikia kesi ya uhujumu uchumi. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na baada ya maelezo hayo kutoka kwa George Njogopa, nimetafuta ufafanuzi zaidi kuhusiana na hukumu hiyo dhidi ya kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kutoka kwa wakili wake Jebra Kambole, ambaye ameanza kwa kunieleza maana ya hukumu hiyo.
Hukumu hii inamaanisha kwamba Zitto tayari amehukumiwa kwa makosa ya uchochezi na adhabu yake ni kwamba ndani ya mwaka mmoja anapaswa kutotenda kosa nyingine la uchochezi. Na sisi uamuzi huo hatujakubaliana nao kwa sababu bado unaendelea kukinzana na uhuru wa kutafuta na kupata habari, uhuru wa kujieleza na kufanya siasa. Kwa hiyo tutachukua hatua za kukata rufaa, na kimsingi inakuwa ni kikwazo kwa yeye kufanya siasa ndani ya mwaka huu mmoja.
Sasa umezungumzia hukumu kwamba hafai kuandika ama kuzungumzia masuala yoyote kuhusiana na uchochezi. Tafsiri ya uchochezi katika hukumu hii ni ipi haswa?
Kimsingi katika uamuzi huu ambao umetolewa, ambao sisi hatujakubaliana nao, ni kwamba maneno yote ambayo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyatoa kuhusiana na mauaji yaliyotokea Mpeta yameonekana ni ya uchochezi, lakini tafsiri kamili ya uchochezi bado haijawekwa bayana na mahakama hii, na ndio maana sasa bado imekuwa ni kikwazo sana, kitakuwa ni kikwazo kwa kufanya siasa, kwa sababu uchochezi ni dhana pana ambayo haina tafsiri moja.
Nimetaka kujua tafsiri kwa sababu tujuavyo huu ni mwaka wa kwenda katika uchaguzi, na bila shaka tunavyojua viongozi wa upinzani mara nyingi katika kampeni zao wanatumia kukosoa serikali katika ahadi ambazo hazijatekelezwa. Kwa hivyo mstari uko wapi wa kusema kwamba huyu ni kiongozi wa upinzani anafanya kampeni yake kuikosoa serikali na kwamba huyu ni kiongozi wa serikali anachochea watu dhidi ya serikali? Ni wapi tunachora mstari?
Hata mimi mwenyewe nikisema nini tafsiri moja kwa moja itakosekana. Mahakama yenyewe imeshindwa kutoa tafsiri ya moja kwa moja, japokuwa yenyewe imejikita kwenye ukweli wa taarifa badala ya kujikita kwenye uchochezi wa taarifa. Kwa hiyo kimsingi tunaambia kwamba anatakiwa ahakikishe taarifa anazozitoa ni za kweli, japokuwa kushtakiwa kwenye kosa la ukweli au uongo wa taarifa.
Na sasa hatima yake katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi Ni ipi ya kisiasa?
No, sisi kama mawakili tumemwelekeza kwamba lazima aendelee kufanya siasa kama kiongozi wa chama cha upinzani, lazima aendelee kutoa maoni na lazima aendelee kuikosoa serikali, kwa sababu ukiwa chama cha upinzani lazima uendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo ataendelea kufanya siasa zake, na kama atakamatwa tena apelekwe mahakamani, tutaendelea kufanya utetezi hivyo hivyo, kwa sababu hauwezi ukakaa kimya ukaacha siasa zikafanywa na upande mmoja.
Huyo alikuwa ni Jebra Kambole, wakili wa Zitto Kabwe.